Halo, karibuni tena katika mwendelezo wa mafundisho yetu ya namna ya kutumia Basic Grade Tanzania. Leo tunaenda kujifunza vitu viwili ambavyo ni auto comment by subject na automatic head of school comment. Kwa hiyo utafungua program yako, utakuwa katika sehemu ya main menu kama hivi, then utakuja kwenye hichi kipengele cha comment and grade, uta click. Kisha click utakuja kwenye sehemu za automatic head of school comment na pembeni yake kuna auto comment by subject. Kwa hiyo hizi automatic head of school comment ni zile comment ambazo unamcommentia mwanafunzi according to their performance. Kwa hiyo mwanafunzi kama mpata wanafunzi wote labda wamepata division 1, maana yake watakuwa na the same comment kwa wanafunzi wote. Kwa hamna hakutakuwa kuna haja ya kumcomment mwanafunzi mmoja mmoja, kuna comment according to their performance. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavibadilisha. Hii ni editable, unaweza ukavibadilisha. Labda hapa umeandika hongera sana, labda ukataka uandike tu hongera, sawa. Inakubalika. Hongera, hongera sana. Kwa hiyo utaweka according to na vile unavyotaka wewe. Then hapa hii ni upande wa primary, hapa ni level, hapa ni advanced. Kwa hiyo unaweza hizi ni grade. Kwa mfano hii maana yake ni F, F inaanzia 0, alafu hapa unaweza kubadilisha D inaanzia 30, alafu D inaanzia 30, unakuja hapa C inaanzia 45, utakuja hapa B inaanzia 65, alafu utakuja hapa A itaanzia 75. Kwa utaanza kucomment kama hivyo, alafu then utaendelea comment zingine ambazo unazozitaka wewe. Mfano hapo unasema hongera sana, kwa unaweza ukasema hapa labda B, maana yake labda mtu ambaye atakuwa na average ya B utasema hongera tu. Ni hapo utajaza vile unavyotaka wewe, sawa yeah. Kwa hiyo kwa mimi hapa nimejaribu kusema kwamba mtu atakapokuwa amepata average ya A, maana yake nitamcomment kwa hongera sana, B hongera, C nitasema umejitahidi, D nitakuwa nimeandika umefanya vibaya sana, alafu C atakakuwa amepata 0, nitakuwa nimemwandikia umefanya vibaya sana. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuja kwenye kipengele cha auto comment by subject. Kwa hiyo kwa auto comment by subject maana yake ni kubadilisha maneno kutoka katika lugha ya Kiswahili kutoka katika lugha ya Kiingereza kwenda katika lugha ya Kiswahili. Excellent tunatumia neno bora sana, tunaandika hapa bora sana. Bora sana. Kwa very good tuandika vizuri sana. Good tuandika vizuri, average tuandika wastani, satisfactory tuandika inaridhisha, subsidiary tuandika hafifu, then fail tuandika hivyo fail. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo itakuwa inaonekana katika muundo huu hapa kwamba kuna kuwepo na feli, hafifu, inaridhisha, wastani, vizuri, vizuri sana, bora sana. Kwa hiyo baada hapo utaenda kwenye main menu kwenda katika ku view report yako itakavyokuwa inaonekana kule. Turudi kwenye main menu, then utakuja kwenye report card kuangalia muonekano wa report. Kwa hiyo ukisha click report card, upande wa report card hapa, kisha kitu upande wa report card itakuja kitu kama hichi. Kisha click report card itakuja upande wa report view, then utaangalia utakuwa umeona hapa wamecomment, inategemea na ufaulu mwanafunzi. Kwa hiyo itakuwa kama mwanafunzi amefanya vibaya sana, maana yake ana division 0 au wastani wa F, basi atakuwa ameandikia hapa umefanya vibaya sana. Asanteni, tutaendelea next time kujifunza namna ya kuinsert signature za mkuu wa shule na pamoja na mwalimu wa darasa. Asante sana.